Nyenzo muhimu sana katika ukuaji wa uchumi wa taifa lolote lile. Hivyo unapokuwa na sekta imara ya fedha, maana yake ni kwamba kwa kiwango kikubwa uchumi wako utakuwa imara. Serikali inatambua kwamba jitihada za kukuza uchumi na kupunguza umaskini haziwezi kuwa na mafanikio bila kushirikisha sekta binafsi. Kama mlivyoona, awamu hii ya serikali ya sita ya Mheshimiwa Mama Samia amejikita na kutaka kunyanyua sekta binafsi, sababu engine ya uchumi wa nchi ni private sector. Kwa hiyo tumuunge mkono Mama Samia kwa kuendelea kuzitumia hizi benki na kutokuweka pesa nyumbani. Pesa nyingi za watu nyumbani zinapotea, zinaungua, zinaliwa na wadudu sababu tu ya kuhisi kwa labda benki zitanini. Lakini na pesa zingine mpaka leo zimefukiwa, waliozifukia wamefariki na watoto na mama wala hawajui kazi pesa zimefukiwa. Kwa hiyo mimi niombe tutumie benki. Ndugu mkurugenzi mtendaji, natambua kuwa Benki ya ABC inaendelea kuwa mdau mzuri sana kwenye kuunga mkono juhudi na mikakati ya serikali kuongeza tija katika sekta ya huduma ya fedha. Tunatambua, nimeona branch yenu iko Dodoma, na ukishaona benki inaanza kwenda mikoani ujue inafanya vizuri. Hongereni sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, mafanikio haya makubwa ambayo tunayataja leo na kujivunia hayakuja hivi hivi. Yametokana na kazi kubwa ambayo sisi tumeifanya kama taasisi kupitia wafanyakazi wetu, bodi yetu ya wakurugenzi, lakini pia wawekezaji ambao wako nyuma ya taasisi hii. Lakini hatutakuwa tunatenda haki tusipotambua mchango mkubwa ambao unafanywa na taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinatusaidia kuendesha huduma hizi katika njia inayofaa, lakini pia njia ambayo ni salama. Kwa namna pekee tunawatambua taasisi hasa Benki Kuu ya Tanzania, taasisi ya TRA, TCRA, FCC, lakini hata vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hasa Jeshi la Polisi, TAKUKURU, mara nyingi sana wamekuwa ni msaada mkubwa tatizo linapokuwa limejitokeza katika uendeshaji wa taasisi zetu za kifedha nchini.
Jasmine ni mteja wa BancABC. Tunashukuru BancABC kwa kutukutanisha sisi Waislamu ikiwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunashukuru, na mimi nimekuwa ni mteja wa BancABC kwa muda mrefu sasa, na kila Ramadhani tunashukuru kwamba wanajitoa na kufuturisha wateja wao. Tunafurahia huduma za BancABC kwa sababu ni huduma ambazo huwezi kuzipata kwa benki zingine. Huwezi kucompare benki ya BancABC na benki zingine. Ukihitaji huduma kwa wakati wowote, wafanyakazi wa BancABC wako tayari kukusaidia kwa muda wote. Kwa hiyo tunashukuru BancABC kwa kutukutanisha sisi Waislamu. Asante.